Mtazamaji wa Moshi FM TV online, tuko katika kijiji hiki cha Ngumbaru na kijiji hiki kinapatikana kwenye kata hii ya Songu, ni katika wilaya ya Siha hapa mkoani Kilimanjaro. Na kubwa ambalo limetufanya kufunga safari mpaka hapa ni kuhusiana na tukio la mauaji ambalo limetokea katika eneo hili. Kwa mujibu wa ripoti ni kwamba mtoto mwenye umri wa miaka 2 ameuawa na ameuawa kwa kuchinjwa, na aliyefanya kosa hili ni mzee mwenye miaka takriban 63. Sasa tumefika kwenye familia hii ambayo tukio hili limetokea na kuweza basi kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao ni sehemu ya waombolezaji ambao kwa sasa wako kwenye msiba katika nyumba hii. Lakini safari yetu inatuanzia pale kwa baba ambaye ameweza kuzungumza na sisi kuhusiana na kisa hiki. Pole sana kwa msiba huu wa kufiwa na mwanao ambaye inasemekana kwamba amechinjwa na jirani yenu hapa.
Asante.
Lakini tungetamani tuweze kufahamu kidogo tu kuhusiana na kisa hiki. Tukio hili lilikuwaje?
Kwa kweli mimi sina visa naye na sina ugomvi naye, ila mimi nimeondoka asubuhi nikaenda kwenye shughuli zangu. Kwenye muda wa saa 8 ndo napata taarifa niko Lawate, naambiwa twende nyumbani na bodaboda wenzangu. Nikawaambia ni nini, hawasemi. Basi nikachukua tu jukumu la kuja nyumbani. Kufika nyumbani ndo nakuta basi mtoto wangu amechinjwa, na aliyomchinja ni Jumanne ambaye ni Baba Abduli. Basi hatimaye walipofika hapo wananchi wamejaa wengi, na wananchi kwa wameshikwa na hasira kwa lile tukio lililotokea. Basi na yule mzee naye kwa kweli alipigwa na mpaka sasa hivi na amefariki, yuko mochwari SMC, na mtoto wa kwangu yuko mochwari. Kwa hiyo tatizo kubwa sielewi sio ilikuwa ni nini wala shida ilikuwa ni kitu gani, ila yeye mzee huwa anakuwa na vitu kama uganga uganga. Kwa ile kuna miezi ikifika huwa anakuwa na maruani fulani anapanda kichwani kutokana na ile mavitu yao wanaoshika. Ndio hilo.
Na huyu mzee ambaye anatuhumiwa kumuua mwanao, pengine mna uhusiano gani?
Ni majirani.
Ni majirani tu?
Ndio.
Na pengine umesema hapa kwamba huyu mzee amekuwa na vitendo vya kiuganga uganga. Maisha yake yakoje kadiri ambavyo mlikuwa mkiishi naye hapa?
Maisha yake ndio tu bangaiza familia yake yenyewe, ndio mama anapambana nayo. Yeye angalie familia, ni mtu wa kukimbia kimbia mashughuli yake tu, akipata hela yake anakula mwenyewe, anajipikia mwenyewe. Mama ndio anashughulika na familia ambayo ni Mama Abduli. Hata kuna kijana yake aliyopata ajali ya Arusha alikuwa hapa Mamadi. Tumesaidia sana mama mpaka mtoto wake akapona, sasa hivi ni mzima, yuko na shughuli zake na yeye.
Unahisi nini kutokana na mzee huyu kuhusika kumuua mwanao? Tunaambiwa kwamba alikuwa mtoto huyu alikuwa akicheza na watoto wenzake katika ile eneo na kisha kutoweka. Kuna kipi ambacho pengine wewe kama mzazi unakiona kwa sababu mmeishi majirani hapa kwa muda mrefu?
Kuishi kwa hapa kwa bwana kuja alivyohamia hapa tumekaa naye tulimuelewa kama ni kama hivyo mambo ya uganga uganga, ushirikina ushirikina. Kwa sasa mimi sielewi yule mtu labda alimchinja kumweka kwenye mfuko labda anampeleka wapi, kwa kweli sikuelewa, maana nikuta mtoto ameshakufa.
Mzee huyu ameacha mke na labda pengine mmepata nafasi ya kuweza kukutana na mke wa mzee huyu ambaye naye kauawa.
Kwa kweli mzee ameacha mke na mke wake huwa anajishughulisha na sokoni Sadala. Na baada ya tukio kutokea mwanamke alikuwa hayupo, alikuwa ni watoto wadogo wako nyumbani. Baada ya tukio kutokea mama alikuja jioni hapa kwangu na alishindwa kufika, alifika tu hapo naye akazidiwa akaanguka akarudi nyumbani kwake. Na hatujaweza kufika kwake maana kila mtu ana majonzi, ndio tumeamka asubuhi ya leo. Tukitegemea tutakaa labda tutakutana, lakini bado hajakutana.
Ndani hapa tumebahatika kukutana na mama mzazi wa mtoto ambaye ameuawa kwa kuchinjwa siku ya Jumatatu, na tukio ambalo limetokea kwenye kijiji hiki cha Ngumbaru na ni kata hii ya Songu katika wilaya hii ya Siha.
Naitwa Asteria Elias Mfoi.
Pole sana kwa msiba.
Asante.
Mama, una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Na mwanao huyu ambaye amechinjwa, jina lake nani na ni mtoto wangapi kwako?
Anaitwa Ivan Colman, ni mtoto wa tatu.
Wakati tukio hili linatokea ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa sokoni. Nikiwa kule sokoni wifi yangu akaambiwa, akapigiwa simu akaambiwa, mimi sikupigiwa na simu. Akapigiwa simu akaambiwa njoni nyumbani haraka. Akaniambia sijui nini kimetokea. Hebu ngoja niende chapo. Nikamwambia twende wote. Na mimi mwenyewe najisikia kuchoka miguu, twende tu. Tukachukua pikipiki tukaja.
Tulipokuja kabla sijafika nikazuiliwa kule njiani na watu, huku nje kumejaa watu, kule kwa huyo baba kumejaa watu. Nesi mmoja hapo zahanati akawa naye amenikamata pamoja na watu wengine. Nikamuuliza nesi nini? Mjukuu wa huyo babu akasema Ivan amekufa. Wakamkimbiza pale ule mtoto. Nesi akaniambia hapana hajafa, yuko kule daktari anamhudumia, ni ameungua tu kidogo. Sasa nikitaka waniambia sasa twendeni basi nikamuone hata huko, hawataki kunipeleka huko zahanati, maana zahanati iko hapo. Hawataki kunipeleka. Twendeni basi hata huko nyumbani hawataki. Mara mwisho kabisa ndo akaniambia twende ukamuone mtoto wako. Ndo nikaenda nikafika pale nikakuta amemchinja. Yaani nilimuona tu chapu, sikuweza hata kumwangalia cha usoni.
Baada ya kumuona uligundua nini? Pengine uliambiwa kwamba amefariki au labda alikuwa katika hali gani?
Alikuwa ameshafariki maana amemwachanisha kabisa, ni baki tu, yani ni sawa na amemwachanisha.
Kuna ugomvi wote ambao labda uliwahi kutokea kati ya ninyi na familia ya mzee huyo?
Hapana, tuje kugombana nao, ila huyo mzee anakuwaga kama vile mganga. Ana matunguri yake pale nyumbani. Na kuna saa anaweza kaamua kaongea siku kucha. Akiwa anaongeongea hivyo mke wake anakuambia ni kwamba mwezi, yani sio mwezi umeingia gizani, ndio maana yake unakuta anaongeongea hivyo. Na kuna kipindi babake huyu akiwa amelazwa KCMC amefanyia operation, akasimama hapo mpakani. Akasema mnajidai mna hela, mnajidai mna mali na nitamtoa euro. Mimi nikiwa nimesimama hapo nje nikamwambia unasemaje, maana ndo nimetoka KCMC tu saa hiyo. Akasema yeye ndo nimesema hivyo. Kesho yake mimi nikaenda kwa diwani. Nikamuelezea diwani, nikiwa nimefika kwa diwani tu hivi, maana nilimwambia mke wake mimi inabidi niende kwa diwani. Wakamwambia ameenda kwa diwani. Akaja kule akikimbia kwa diwani, akapiga magoti akaomba msamaha. Diwani akasema basi msamee, akasema ni pombe. Nikamwambia kunywa pombe kunywa na huku kwako, sio na huku kwetu. Diwani akamwambia unaposema kwamba utamtoa euro, ikatokea baba watu wamekufa kweli, hata kama sio wewe nani atakuwa amemuua? Akasema itakuwa ni mimi, naombeni mnisamee. Tukamsamee ikaisha. Tunashangaa tukio la jana tena akaja akafanya, sasa sijui kwamba ni alikuwa bado ana kinyongo chake koroni.
Na labda pengine umekuwa na dalili hizo, kuna hatua ambazo mliwahi kuzichukua ikiwa ni pamoja na kuwasilisha kwenye mamlaka za udhibiti ikiwemo jeshi la polisi na au viongozi wa serikali ya kijiji na kata?
Hatujai kuchukua hatua yote, maana viongozi tuko nao hapa hapa wanamuona ni kichaa. Ndio.
Na sasa pengine kuna kipi ambacho jamii inapaswa kukijua kutoka kwenu kama wazazi na kwako kama mzazi juu ya tukio hili ambalo limemkuta mwanao?
Hata sijui nizungumze nini. Sijui hata nizungumze nini.
Ni kitu gani ambacho kwa sasa unatamani sana ukipate?
Sasa sijui nikwambie natamani nipate nini, kwa sababu kama kuna uwezekano mimi hata sijui. Maana tayari alishakufa mtoto wangu. Na huyo baba anauzaga kule sokoni. Na unamuona anapita anauza maparachichi. Anapita mara anauza mafenesi haya ya kukatakata, vitu vyake ama mara mabichi. Jana sijamuona kabisa sokoni. Kumbe alikuwa na nia yake.
Hebu tueleze mazingira ya watoto wenu hawa pale ambapo ninyi wazazi mnakuwa hampo nyumbani, huwa mnawaacha katika mazingira gani?
Yaani watoto hao tukiwa tuko nyumbani, kama hamna mtu hapa nyumbani, huwaga siachagi mimi mtoto wangu nyuma. Namfungiaga mgongoni naondoka nao moto sokoni pale wanamfahamu. Ambao tunafanya nao biashara wanamfahamu mtoto wangu. Simwachagi nyumbani. Hata shule zilivyofungwa hapa juzi, dada yake huwaga analala boarding huko. Kakake yuko sekondari hapo juu, yeye ajitegemee. Ndio nikamwachia dada yake jana asubuhi, nikamwachia na hela ya maziwa nikaondoka. Maana kila siku asubuhi namchukulia mtoto wangu maziwa hapo kijijini.
Pole sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Elimusaria Godfrey Munisi, mwenyeji wa hapa. Tukio hili mnalizungumzia kama ukatili mkubwa ambao umefanyika katika eneo letu ambalo hatujawahi kushuhudia kwa macho ya nyama. Tukio ambalo limesikitisha sana watu wengi na hata mimi mwenyewe binafsi limeniumiza sana.
Na kwa namna ambavyo limesimuliwa tukio hili mpaka pale ambapo mmekuja kushuhudia kwamba ni kweli limetokea, kuna kitu gani ambacho kinaweza kuwa ni funzo kwa jamii ambayo inaishi kwenye maeneo haya?
Jambo ambalo linaweza likaonekana kama funzo ni watu waendelee kujitahidi kuachana na mambo ya imani ya ushirikina, watu wawe na hofu ya Mungu, na zaidi pia kuweka ulinzi kwa watoto wetu sana sana, hata hasa wadogo.
Kwa kweli mimi nilipata taarifa kule sokoni, basi nikachukua bodaboda nikaja nikafika naye hapa kidogo, nikaja nikakuta watu wamejaa. Nilivyoenda kwenye tukio nikakuta mjukuu amelazwa hapo nje, ameshakatwa shingo. Basi mimi nikamfunua nikamwangalia, nikakuta kweli amekatwa shingo kabisa. Hichi cha hapa nyuma hapa ndio kilikuwa kimebaki, yani ngozi hapa. Basi ndipo tukaanza basi kazi ya utaratibu wa kulia hapo. Basi ndio maskari wakaja, ndio wakamchukua wakapeleka kituo nani mochwari.
Mimi kwamba kwanza mimi nilikuwa shambani pale hapo kwangu hapo juu, nikamuona huyo baba anapita. Sasa nikamuuliza, unapita unaendaendaje, unaacha kelele huku, kuna nini? Ambapo kijana wangu yule kwanza wamepishana nayo kijana ule pale, wamepishana na huyu baba, wakasalimiana. Kijana akawa anateremka anakimbia anakuja huku. Sasa mimi nikamuuliza, kwa nini unaacha vita huku, kelele kingi namna hiyo, wewe unakoelekea ni wapi? Anapanga, ana jembe. Sasa nilivyomuuliza vile, si akaanza kukimbia. Sasa alipoanza kukimbia nikawa namuita kijana wangu. Huyu alikuwa anakuja, nikamwambia rudi, huyu anakimbia labda ndiye afanye matukio huko. Basi ndio akakimbia, wakamwenda kumkamatia pale juu kwa gundi lake pale Temba.
Na wakati haya yanatokea, wewe wakati huo ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa nyumbani, nilikuwa natoa majani ya mbuzi.
Na baada ya purukushani hizo sasa, kitu gani ambacho ulikishuhudia?
Nilishuhudia kuja kukuta mtoto amekatwa shingo. Basi na wao wakawa wamemleta wakamkamata, wakaja wakamlaza hapo. Basi ndio maskari walivyokuja wakaja wakamchukua.
Poleni sana. Kuna kitu cha kuweza kusema kwa habari ya hili tukio? Kuna funzo ambalo tunalipata hapo?
Funzo tunalolipata hapa ni kwamba sasa ni kwamba mimi sielewi niseme, ni kwa sababu huyu tukio mzee huyu baba aliyofanya ni baya sana katika eneo letu hapa.
Mheshimiwa Diwani, poleni kwanza.
Asante.
Tufahamishe kwa majina yako.
Kwa majina anaitwa Joakim John Makundi, ndio diwani wa kata ya Songu.
Tukio hili linatokea kwenye kata yako na kijiji chako hiki na limeleta majonzi makubwa sana miongoni mwa wakazi wa eneo hili. Unaweza kusema nini kwa habari ya tukio hili?
Kwa kweli kwa habari hili limesikitisha jamii pia na kijiji changu, kwa maana ya kata hii. Kwa kweli hichi kitendo kimeumiza, na sisi kama viongozi tumeumia na tumeweza kushirikiana na polisi kwa kitendo hichi cha kikatili, lakini bado tunaendelea kuwasisitiza wananchi kuwa karibu na watoto, kwa sababu wananchi wengine wana roho kama ya wanyama.
Umebahatika kufika hapa kwenye eneo la msiba kwa mtoto huyu, lakini mzee ambaye amehusika na mauaji haya pia anatajwa kwamba hayuko duniani. Pengine umekuwa na bahati ya kupita maeneo yote mawili na kusikia chochote ambacho kinazungumzwa katika maeneo haya.
Kwa kweli maeneo ya yule mzee ambao aliofanya kitendo hichi na akaona wananchi wa serikali ni hapa hapa, lakini kwa sasa sijawahi kuona hata ndugu yake hata mmoja amefika kwenye eneo hili, lakini sisi tuko hapa hapa kwenye eneo la mtoto huyu aliyochinjwa.
Wananchi wamechukua hatua na pengine ni kinyume na sheria. Unazungumza nini juu ya hili? Je, kama mzee huyu angeachwa isingekuwa ni sehemu ya kupata ushahidi wa kina kuhusu kuhusika kwake kwenye mauaji?
Kwa kweli sisi kama viongozi, kwa mtu yule tungekuwa tumefika tungeangalia ni jinsi gani basi ya kufanya, lakini wananchi wanapokuwa na hasira kali ni lazima wanaweza kufanya kitendo kama hicho, na sisi tulivyofika tukakuta kitendo hicho kimeshafanyika, na mimi jukumu langu nikapigia polisi, kwa maana OCD, na polisi wakafika kwenye eneo na tukaweza kuwazuia wananchi na tukamchukua ule mwili, tukawa tunaelekea kwenda hospitali na ule mwili wa marehemu ambao ule aliosababisha kumchinja, na baadaye tukiwa safarini kuelekea hospitali ya Kibongoto Kwa hiyo jamaa naye akaaga dunia. Lakini mimi kama kiongozi kwa huyu watu tunaposema ni kichaa, bado najiuliza maswali mengi, kwa sababu kichaa gani ambao anaweza chagua? Kwa sababu kulikuwa kuna wajukuu wake pia, yeye akachagua tu huyu ambao sio mjukuu wake na kupelekea kifo. Kwa hiyo mimi bado na swali la ulizo, na ni kichaa gani ambayo anaweza akamchukua mtu amemchinja alafu akamhifadhi kwenye mfuko na baadhi akamweka kwenye kiondi. Kwa hiyo mimi bado najiuliza, nasema huyu, na sijathibitisha kama ni kichaa kwa sababu hata hamna daktari ambaye alishampima akajua ni kichaa. Kwa hiyo mimi naona sasa sijajua kama ni ushirikina au ni vipi. Kwa hiyo ndio maana sasa na sisi kama viongozi tunachukua jukumu la kuambia wananchi tujihadhari sana na watu wa jinsi hii, na kama wakionekana kama hawa tutoe taarifa na tuwapeleke kwenye vyombo vya sheria.